Hii. Hebu subiri, hebu subiri, subiri, subiri. Bana. Yule mwanamke hata simuelewi. Kanitafuta tena. Ngoja nikuonyeshe. Angalia. Unaona? Soma zote hizo. Sasa ngoja nikuonyeshe zingine. Umeona hizo? Hizo sijamjibu hizo. Nimekausha kimya. Sijamjibu hata moja hizo. Kwa umeamuaje? Mimi jambo nimekocha wewe kwa sababu mara kwanza nipo ushauri kwamba msimjibu. Kwa jambo nimekochea wewe.
Kuna muda ambao ulikuwa unambembeleza mtu, unamtafuta sana, lakini yeye hakukutilia maanani sana. Ikafika muda ukaamua kujisemea, ngoja niendelee na maisha yangu. Ukajilazimisha unavyojua wewe, mpaka ukaanza kumsahau, ukaanza kupiga kazi zako bila mawazo yoyote, ukawa haumtafuti tena. Amani na furaha yako ikarudi tena. Ghafla mtu huyu akaanza kukutafuta yeye, huku akikwambia, kipindi kile kuna mambo nilikuwa napitia na ndo maana nilikuwa nakufanyia vile, sasa niko poa, kwa hiyo nakuhitaji katika maisha yangu. Akatoa sababu nyingi sana ili tu humsamee mrudiane. My friend, bahati haiji mara mbili. Maana ni bahati yeye kukufanyia hayo mambo mapema. Sasa umepoa, acha kurudia makosa. Alipokuwa hakujali jinsi ulivyomtafuta, jinsi ulivyotaka kujua kwa nini anakufanyia hivyo, hakujali tena. Alikuchukulia kama mdudu, hakukujali. Leo hii anataka mrudiane. Kweli wanawake hawa sijui wana Mungu mwingine. Acha kuwa chaguo la pili kwa mtu. Ukikubali kuwa chaguo la pili, wewe kwake ni kama kipozeo. Maana simba akikosa nyama hula majani kupooza njaa. Sasa kama wewe upo kwa ajili ya kupooza watu waliochokwa walipotoka na kukurudia, angali mara ya kwanza alikuona ufai, mpe mapumziko. Ukiona ninachokwambia ni kama pumba, basi rudiana naye. Siku akipata mali mpya nyingine, kilio chako kinarudi pale pale. Jipe thamani ambayo ulipewa na Mungu wako. Heshima ambayo unataka kila mtu akuheshimu, anza kuijua wewe kwanza. Anza kuheshimu mwili wako. Sio kila ex wako aliyekutenda akichoka alikokuwa anataka kurudie wewe, eti kwa sababu tu anajua una moyo wa huruma. Wakilia kidogo nawaambia, nimekusamehe na naomba tuanze upya. Nani kakwambia kuwa amekuja kuanza upya? Au ni moyo wako ulivyo mzuri, unadhani na yeye ndivyo alivyo? Heshimu mwili wako, heshimu maamuzi yako uliyochukua toka siku ya kwanza aliyokuacha. Heshimu amani yako uliyoitunza tena upya. Heshimu kile ulichoniambiaga. Ibrah Thedon, mimi nikirudiana naye tena huyu, wallahi labda nipigwe visu. Jiheshimu basi. Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah the Don. The Don.
Mapenzi Mubashara.